Yanga oye! Sasa aliyekosea hapa ni alianza kugawa soda. Naona Yanga oye, mtu analamba ulimi. Yanga oye! Soda oye! Safi. Tujipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wetu wa wanachama masoko, kaka yetu Ibrahim Samuel, umenishtua kidogo uliposema jana usiku ulikuwa hujalala, unahangaika hapa na pale. Nikatafakari hapo, ulikuwa unaandaa hichi kikao au ni mihangaiko tu ya Mwanza? Mkurugenzi oye! Sasa sisi tumekaa tumeshaagana usiku mwema, wenzetu ipo kwenye mihangaiko. Safi kabisa. Viongozi wote wa meza kuu, viongozi mbalimbali wa matawi, nimefurahi kwenye utambulisho ambao ulikuwa unatolewa mwanzo hapa. Ametambulishwa mwenyekiti wa hamasa, mzee wetu anaitwa Ramadhani Isa. Mzee wetu Ramadhani Isa bwana, kwa ambao hamjui, juzi tumecheza mechi pale ya vijana kati ya Yanga na Simba chini ya miaka 17, na ile mechi ikamalizika kwa 1-1. Goli la Yanga alifunga mtoto wa mzee wetu. Mpigieni makofi. Kwa hiyo maji amefuata mkondo, si ndio eh? Mtoto mchezaji, baba kiongozi. Hapo vipi hapo? Na sisi wengine watoto wetu wako wapi? Wanacheza mpira eh? Na sio mpira tu, kuihudumia Yanga unaweza kuihudumia Yanga kwenye maeneo mbalimbali. Siku moja mtoto mwe kwenye jitihada za kusoma, anaweza akatokea msemaji kwenye familia yako akawa anaisemea klabu yetu ya Yanga. Si inawezekana? Kaa mtoto msemaji, baba au mama Yanga. Hii bahati mbaya au mkosi ambao umenikuta mimi ukawaepuka huko baadaye. Sasa mimi mtoto nimekuwa Yanga, baba ashapotea njia. Hivi ninavyozungumza na nyie yupo Arusha kwenye jua kali saa hizi. Ndugu zangu, mkurugenzi wetu amezungumza vitu vingi vya msingi hapa kuhusu matawi yetu, uimara wa kiuchumi tunaojenga kwenye matawi, mifumo mizuri kama ambavyo katiba ya Yanga inaelekeza. Na mwishoni hapa akasisitiza jambo moja la msingi kabisa kwamba matawi haya ni mali ya wanachama. Matawi haya ni mali ya wanachama. Maana yake tunapokwenda kwenye uchaguzi tukachague pia viongozi ambao dhamira yao iwe ni kwenye kuyaendeleza matawi yetu kama ambavyo katiba ya Yanga inaelekeza. Tusichague viongozi ambao wataturudisha kwenye migogoro ya kila siku kwenye matawi. Tunaweza tukawa tuko 100 kwenye tawi na asiwepo hata mmoja kati yetu akaona kwamba hao 100 katika tawi wana uwezo wa kuleta athari kwa timu yetu. Lakini niwahakikishie hakuna Yanga imara kama hakuna matawi imara. Miaka yote hii minne ambayo tumetawala mpira hapa Tanzania, siri kubwa ni kuwa na matawi imara. Kwa hili tusilichukulie poa. Tunapokwenda kwenye uchaguzi tujue kabisa ujenzi wa Yanga imara unaanza katika levu ya matawi ambayo tunajichagua. Kwa nikasema na mimi nichombeze kidogo hapo kuweka msisitizo na watu watambue umuhimu wa haya matawi imara ambayo tunapigia kelele kila siku. Ndugu zangu, kesho tunakwenda kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Mpinzani aliyekuwa mbele anaitwa Azam Football Club. Hiyo mechi inachezwa CCM Kirumba kesho saa 9:30 alasiri. Wakati TFF wanatangaza siku mchezo huu utakapochezwa, niliona furaha ya wanayanga wengi kweli kweli kwamba mechi hii imepelekwa nyumbani. Uongo kweli? Na wengine wakaenda mbali wakasema Mwanza ndiyo ngome ya Yanga Afrika ilipo. Uongo kweli? Sasa ile furaha tuliyokuwa nayo siku TFF wametangaza uwanja wa mechi ya nusu fainali, zile hisia ambazo tuko nazo kwamba hapa Mwanza ndiyo ngome ya Yanga, kesho ndio ukweli wenyewe sasa. Kesho ndiyo Yanga inakwenda kuwatazama wana Mwanza kwenda kutekeleza mambo haya mawili kwa ukubwa wake. Kesho tunataka tuione ngome ya Yanga Afrika Mwanza, sio kwa maneno tena, kwa vitendo. Tunataka CCM Kirumba kesho, Mungu akituamsha salama, kuwe na rangi mbili tu, njano, njano. Maana yake tunavyoondoka hapa leo, tukirudi majumbani, akili yetu iwaze dakika 90 za kesho pale CCM Kirumba. Sisi tukawaambie wenzetu ambao hawajakuja kwamba kesho ngome ya Yanga inatakiwa ikaonekane kwa vitendo, na sisi wana Mwanza hili jukumu tunaliweza. Kwa asubuhi ukiamka, oga vizuri, vaa pendeza, mchukue na bebi wako, njooni CCM Kirumba. Yanga oye! Nikitazama hapa hamna mtu ambaye ana bebi upande wa pili. Uongo? Na hata kama ni upande wa pili, tumia nguvu yako ya kinyumba nyumba. Mvishe nguo yote ya njano au kijani, mwambie nisindikize CCM Kirumba. Leo tuna jambo letu pale. Tunataka uwanja kesho ujae na tuishangilie timu yetu. Mchezo wa kesho ni mchezo mgumu. Azam wana timu nzuri na huo ndio ukweli. Lakini pia wana kocha mzuri mwenye uzoefu. Wana wachezaji pia wazuri wenye uzoefu. Lakini kesho Azam hawa wenye vitu vyote hivyo wanakwenda kucheza na Yanga. Yanga ambao ni klabu kubwa yenye uzoefu kwenye kila idara hapa Tanzania. Pamoja na uzuri na ubora ambao wako nao, tunawaheshimu kwa hilo, lakini tuko tayari kupambana nao kesho CCM Kirumba. Sisi sio wanyonge. Sisi Yanga sio wanyonge na hatujawahi. Kesho ni mechi muhimu na tutakwenda nayo kwenye umuhimu huo huo kuhakikisha tunapata matokeo mazuri inshallah. Hili kombe si ndio mabingwa watetezi. Tumechukua mara 4 sasa hivi hili kombe. Yes. Na kila mwana Yanga sasa hivi ukimuuliza anakuambia nataka mara ya 5. Sasa hiyo haiwezi kuwa rahisi kama tutabaki majumbani tukaacha wachezaji wetu waende kupambana wenyewe CCM Kirumba kesho. Ratiba hii inabana kama mlivyoona juzi tumecheza Arusha na Fountain Gate kamechi fulani hivi wakachachuka watoto wale. Kipindi cha kwanza wakaamini kwamba si ndio leo sasa. Lakini mkubwa mkubwa tu.
Tulivyoenda vyumbani, tulivyorudi dakika 2 goli 2 mechi mkubwa mkubwa tu. Sasa baada ya ile mechi tumemaliza pale, kesho safari, hata hawajapita nyumbani. Fika tu airport, kutoka mlango huu ameingia mlango huu, amekuja Mwanza. Na jana tumeingia jioni, hapakuwa taratibu ya mazoezi. Tufanya tu recovery pale kwenye swimming kidogo, piga piga barafu kidogo pale recovery. Leo wanakwenda kwenye mazoezi ya mwisho. Tafsiri yake ni kwamba ratiba imebana. Ratiba ikiwa inabana, automatic wachezaji watakuwa wanapata fatigue. Miili itakuwa inaingia uchovu. Sasa kitakachotofautisha sisi na Azam ni sisi morali yetu na hamasa yetu majukwaani. Kama itatokea dakika Max akajihisi kuchoka, akainua jicho akatuona wanayanga wa Mwanza tumejaa CCM Kirumba na tunashangilia, Max hawezi kusimama, ataendelea kupambana kwa ajili ya Yanga yetu. Hivyo hivyo kwa Duke, hivyo hivyo kwa Dube, hivyo hivyo kwa Depu, hivyo hivyo kwa mchezaji yote apata nafasi ya kucheza siku ya kesho. Silaha ya kwanza ambayo tunaimiliki sisi Yanga, Azam hawana, ni nyie wana Yanga wa hapa Mwanza. Yaani hiyo ndio silaha ya kwanza ambayo tuko nayo mkononi sasa hivi. Kwamba sisi tunajua tutakuwa wengi kuliko wao. Kwanza wapo? Sio nikana poteza muda hapo. Yanga hapa Azam, Azam Mwanza wapo? Labda hao wanaokuja kwenye basi wachache. Lakini sisi silaha ya kwanza tunaojivunia nayo kesho ni nyie wanachama na mashabiki wetu. Na lazima tukaitumie vizuri. Tukilegalega ndio tutabeba na mamba kwenye msafara huu. Watakuja wale nguchiro wekundu pale waanze kutusumbua. Tutumie silaha yetu ya wanachama na mashabiki wetu kesho kwa kuijaza uwanja wa CCM Kirumba. Inawezekana, inawezekana? Safi. Tupo katika kipindi ambacho hatuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi, ukiondoa wale watatu ambao hatutakuwa nao mpaka mwisho wa msimu. Wengine wote wako salama. Maana yake mwalimu wetu ana nafasi ya kuchagua katika timu yetu wale ambao wanaona ni sahihi kwa mpango kazi wa siku ya kesho. Ujumbe ambao wachezaji wako nao, wao pia wanahitaji kuingia kwenye rekodi ya kuchukua haya mataji mara 5 mfululizo, na wako tayari kweli kweli. Juzi nilizungumza na Pacome baada ya mechi hiyo na Fountain Gate. Alifunga goli pale na baadaye akaniambia kikutana na wanayanga akawaambia asante. Amepita katika kipindi kigumu. Alikuwa anacheza akiwa na maumivu makali kwenye goti lake la mguu wa kushoto. Lakini kwa sababu tupo katika nyakati za kupambana, alikuwa hataki kukaa chini. Kila siku anataka awe mstari wa mbele kuipambania timu yetu. Sasa juzi kaniambia anajisikia vizuri. Kaniambia anajisikia vizuri. Hapa katikati wameandika andika waandishi hapa, wamechambua. Pacome hivi, Pacome vile, Pacome hivi, Pacome vile. Lakini yule kijana alikuwa anacheza na maumivu makali kweli. Sisi tulikuwa naye karibu tunajua. Sasa jana akanitamkia kwamba niko vizuri, najisikia vizuri. Nenda akawaambie wanayanga asante kwa kunivumilia katika kile kipindi kigumu nilichokuwa napitia. Kesho yeye na wenzake wako tayari kutupambania tupate furaha hapa CCM Kirumba. Sisi jukumu letu ni kuwaombea dua, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, Ajalie na mazoezi ya leo yamalizike salama, kusiwe na jeraha lolote kwenye timu yetu. Maanake unajua majeraha, kuna siku moja tuko wapi mjomba ilikuwa? Tuko hapa tuko kuja Mwanza kucheza mechi bana nani? Na Pamba. Juzi mechi na Pamba. Tuko mazoezini. Goalkeeper, kocha na goalkeeper akapiga mpira mrefu kwa Mshery. Eti alivyoutuliza tukakaa chini. Majeruhi wiki 4 achezi. Eti katuliza mali. Wanaposema watu huko nje ligi imefika patamu, ni patamu kweli jamani. Sasa hivi unaweza kama mchezaji anatazamana tu hivi ukashangaa kapata majeruhi. Uelewi. Mshery katuliza tu mpira, hajaguswa, yuko mwenyewe. Na hata mazoezi hajaanza, ni kocha kampigia wiki 4. Washindwe na walegee kuda deki zao. Sasa tumuombe Mungu pia atusaidie na leo tumalize mazoezi salama. Maana you never know. Sasa akaingia Okelo pale mzima anatembea, akachomwa na kamwiba kadogo. Mwenyezi Mungu awaepushe wachezaji wetu na hasad. Wamalize mazoezi salama, kesho tukutane CCM Kirumba. Viongozi wameshafanya maandalizi vizuri na leo rais wetu ameingia hapa Mwanza kwa nafasi ya viongozi waje waangalie mazoezi baadaye. Mkurugenzi atawaandalia utaratibu kama utapatikana. Tutakutana pia na viongozi pale, lakini dhamira iwe moja. Kesho tukaujaze uwanja wa CCM Kirumba, kesho tukaishangilie Yanga yetu, kesho tukapate matokeo mazuri inshallah, twende finali. Hayo ya finali tuyaache, si ndio? Mfupa uliokuwa mgumu uko hapa. Mfupa mgumu uko hapa. Tukiuvuka hapa, tunawaza kubeba kombe. Sio finali. Mfupa mgumu uko hapa. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie jamani, tuweze kushinda siku ya kesho. Bwana, kwa haya machache, una swali?
Kuna kitu umesahau, nataka nikukumbushe. Anayeweza kufanya chochote afanye ili tushinde kesho. Mechi muhimu.
Yanga oye! Sasa wazee, kwani mkurugenzi aliposema jana hajalala mlikuwa mnafikiri nini? Na ulikuwepo. Na nyie msilale. Tusifanyaje? Hii kauli niliwahi kuitoa siku moja tunakwenda kwenye mechi ya kimataifa. Ilikuwa mechi moja ngumu ngumu hivi, haeleweki eleweki hivi. Watu wakawa wanasema Waarabu hawa hawawezi, sio kwa timu gani, sio Belouizdad wale. Nikamwambia nyie mnawajua wana Yanga kweli nyie? Yaani sisi tukae tunuie, tupoteze usingizi wetu, tuhangaike, kuna wakutusumbua sisi? Ndio nikawaambia wana Yanga, hawa si wakubwa hawa Waarabu hawa, na sisi